Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Mungu sana kwa mbele yenu.
I thank God for being in front of you today.
Kweli ninyi mmekuwa baraka sana kwangu.
You have been a big blessing to me.
Na unaweza kuona kwamba ni jambo la kawaida,
You may see that it's a normal thing,
lakini wewe kuwa hai ni baraka kwa kila mtu hapa.
but you being alive is a blessing to everyone here.
Haleluya.
Amen.
Nataka nimshukuru Mungu juu ya hii chombo changu kimetoka mbali sana.
I'd like to say a big thank you to God because of this instrument came from far away.
Na nilijua tu watu wengi watauliza maswali juu ya hii.
I knew many people would ask questions about this one.
Why pastor analeta hii?
Why pastors carrying this one here?
Mbona hatujawahi kuona wengine wako na hii?
We've never seen anyone else having this one.
Wakati Pastor Robi alikuja,
When Pastor Rob came,
ni mimi nilimwambia usikose kuleta ile tarumbeta yako.
I was the one that told him to not forget to bring the trumpet with him.
Na akanisikia kweli akaileta.
And yes, he listened to me and he brought it here.
Amen. Amen.
Tayari nilikuwa nimesha order yangu
Yes, I'd ordered mine already from Israel.
kutoka Israel. Kwa hivyo nilipoona yangu imechelewa sababu inatoka mbali,
So as soon as I saw mine was delaying because it was coming from far,
nikamsihi alete ya kwake.
then I pleaded with Pastor Rob to bring his.
Kwa nini nilinunua hii?
Why did I buy this?
Wakristo wengi huwa wanasikia kwamba Yesu atakuja na parapanda italia.
Most Christians, they know that Jesus will come and the
The trumpet.
trumpet will sound.
Lakini hii ni mfano wa parapanda.
But this is an example of the trumpet.
Na tutaifundisha wakati mwingine.
And we will talk about this in another time.
Wale Waisraeli ambao wamekomalia katika wokovu,
See, when Israel people grew into the salvation,
kule Israeli wanapohubiri Injili
in Israel, when they preach about the gospel,
huwa wanapiga hii kama tarumbeta
they do sound this one as the trumpet
kuwakumbusha watu kwamba ndivyo itakavyokuwa siku ya unyakuo.
to remind people that that's how it will sound like in the days, in the end of days.
Na kila Mkristo ambaye ametunza wokovu wake
And every Christian that kept their salvation, they will hear the trumpet.
atasikia hiyo parapanda siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna jambo ambalo mimi nashangaa sana.
But I'm amazed or shocked by one thing.
Hata nikiwa peke yangu nyumbani,
Even if I'm alone at home,
nikiwa ninaimba nikigusa hii nasikia kubarikiwa sana.
when I am singing and then I touch this, I feel blessed.
Nasikia upako usio wa kawaida.
I feel that I am spiritually blessed.
Hata nikiwa peke yangu nasikia kubarikiwa sana.
I feel the Holy Spirit even if I'm alone. I feel blessed.
Siwezi kukuambia kutafsiri ni juu ya nini,
I don't know how to translate that to you.
lakini hii inahesabu kama kinanda changu cha muziki.
But look, I count this one as my instrument as well.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuombe kwa ajili ya neno.
Let's pray for the word.
Baba mtakatifu, Mungu uliye juu ya mbingu zote, bariki neno lako. Utufungue masikio ya roho na ya mwili kuelewa na kuishi kile ambacho tutakachojifunza siku ya leo. Zaidi ya yote Bwana, utupe nguvu ya kuishi neno. Tukiishi neno tutakupendeza Mungu. Tusipoishi neno tutakuwa Wakristo mangongoro. Makelele, fujo, ubishi haitatusaidia kitu. Lakini Bwana, ninaomba kwa ajili ya kanisa hili utupe uwezo na nguvu, utusaidie tuishi neno. Na neno hili Bwana liwe ndio dira na mwongozo katika maisha yetu. Zaidi ya yote utujaze Roho Mtakatifu, siku parapanda itakapolia tuweze kukulaki mawinguni. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi mtakatifu wetu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikuombe unipe masikio.
All I'll ask from you is to please borrow me your ears.
Nikuombe tafadhali unipe masikio yako.
Please borrow me your ears.
Inawezekana sitakawia,
It's possible that I might not take too long,
lakini inawezekana ninaweza kukawia.
but it is also possible that I might take long.
Ndio, vyote vinawezekana.
It is all possible.
Ndio maana nataka unipe masikio.
This is why I'm asking you to please borrow me your ears.
Fungua Biblia yako
Open your Bibles
kwenye kitabu cha Mathayo 11.
from the book of Matthew chapter 11.
Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11.
Open your Bibles from the book of Matthew chapter 11.
Alafu mimi nitasoma
And I'll go ahead and read.
mstari ule wa 29.
Verse 29.
Inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Naomba unifuate maneno yangu haya.
Please follow me, follow my words carefully.
Jitieni nira yangu.
Take my yoke upon you.
Naomba kanisa mnifuate tafadhali.
Please, church, follow me carefully.
Usome na mimi pamoja.
Please read alongside with me.
Wengine wetu hawana Bible nao waprofite hapa.
So for those who don't have Bibles, please benefit from this.
Twende pamoja. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29.
Let's all read together. It's the book of Matthew chapter 11, verse 29.
Nitasoma alafu utanifuata.
I will read and then you follow me.
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu,
mjifunze kwangu,
And learn from me,
kwa kuwa mimi ni mpole
for I am gentle and humble in heart,
na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha
and you will find rest for your souls.
nafsini mwenu. Haleluya.
Amen.
Mwandishi wa kitabu hiki ni mtume aliyekuwa mtoza ushuru.
The writer of this book was a tax collector.
Alikuwa nani mtoza ushuru?
Who was the tax collector?
Mathayo.
Matthew.
Aliacha kazi ya pesa nyingi akamfuata Yesu.
He left this a job that was paying him well and decided to follow Jesus.
Lakini baada ya kuona shuhuda nyingi za Yesu akaandika Injili ya Mathayo.
After he read or met a lot of Jesus' testimonies, and then he wrote this Gospel of Matthew.
Sasa nitaomba wale wasomaji wa Biblia
So I would like those people who read the Bible,
muwe sharp kufungua Biblia.
please be sharp to open your Bibles.
Inawezekana tutasoma vipengele vyote.
It's possible that we'll read a lot of verses today.
Mkichelewa nitakuwa ninasoma mwenyewe.
If you delay, I'll be reading by myself.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe,
These are Jesus' words himself.
lakini mwandishi ni Mathayo.
But the writer is Matthew.
Mathayo aliandika yale ambayo yalitoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe,
Matthew wrote the words that came out of Jesus' mouth.
na alikuwa anafundisha na kuonya juu ya Mafarisayo.
And he was teaching. He was teaching and rebuking Pharisees.
Lakini baada ya hayo yote kulikuwa na maswali ambayo Yesu alikuwa akiulizwa na watu.
But after all these, there were so many questions that people would ask Jesus.
Lakini baadhi ya majibu yake,
But among all these questions,
ukisoma mstari wa 15, mstari wa 25, hiyo hiyo sura,
if you read the same chapter on verse 25,
utaona Yesu yuko anajibu maswali.
you will see how Jesus is answering these questions.
Anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya mambo ambayo tutajifunza siku ya leo,
These things that we will learn today, listen.
sikiliza, yamefichwa wetu wenye akili,
These things have been hidden from smart people.
watu wenye elimu kubwa ya dunia hii,
People who have very high knowledge of this earth.
wamefichwa haya mambo.
These things have been hidden from them.
Yesu ule mstari wa 29 anasema, jitieni nira yangu
On verse 29, Jesus says that, carry my yoke and learn from me.
mjifunze kwangu. Somo letu la leo ni somo lile lile, kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Our word of today, the topic, we're still continuing about the returning of Jesus.
Ndani ya somo hilo, kuja kwa Yesu,
And within that topic,
ni tutajifunza unyenyekevu.
we will learn about humbleness.
Amen.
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 Tutajifunza unyenyekevu.
We will learn about being humble or humbleness.
Mwambie mwenzako pale unyenyekevu.
Tell your neighbor humbleness.
Ni neno ndogo fupi,
It's a very short word, but it carries a lot of things with it.
lakini lina mambo mengi. Lina mambo mengi mapana.
And very big things.
Ila Yesu anasema
But Jesus says
mjifunze kutoka kwangu.
that learn from me.
Anasema tujifunze kutoka kwake yeye.
He says that we should learn from him.
Anasema kwa kuwa yeye ni mpole
He says, for he is gentle
na yeye ni mnyenyekevu.
and humble.
Upole na unyenyekevu ni watu marafiki sana,
Being gentle and being humble, they all go together.
hawako mbali sana.
They're not far away from each other.
Na ukiangalia maandiko matakatifu kwenye Wagalatia 5:22,
And when you look into Galatians chapter 5, verse 22,
katika yale matunda 9 ya Roho,
in those 9 fruits of spirit,
Biblia au Paulo hakuongelea juu ya unyenyekevu,
Paul never mentioned about humbleness here,
lakini aliongelea juu ya upole.
but he spoke about being gentle.
Kwa hivyo ukiona upole sio mbali sana na unyenyekevu.
See, when you see someone being gentle, that's not far away from being humble.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nini maana ya unyenyekevu?
What's the meaning of humbleness?
Kwanza, unyenyekevu
Being humble,
ni sifa ya kuwa mnyenyekevu.
it's a praise of being humble.
Kuna unyenyekevu
So there is humbleness
na mnyenyekevu.
and there is a humble person.
Kwa hivyo unyenyekevu inaonekana kwa mtu ambaye ni mnyenyekevu.
So humbleness is seen from a person who is humble.
Amen.
Amen.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kuwa mnyenyekevu maana yake ni kule kutokuwa na kiburi kwanza.
Being humble, it means to not having self-pride.
Mtu aliye mnyenyekevu hakuwagi na kiburi.
Someone who is humble is never proud.
Kule kuwa mnyenyekevu maana yake ni kutokuwa na majivuno,
Being humble, it means to not being proud again.
kujivuna. Tuko pamoja kanisa? Kuwa mnyenyekevu ni kutokuwa na kiburi.
Being humble is not being proud.
Kuwa mnyenyekevu ni kutokuwa na majivuno.
Being proud is not making yourself feel or look like you're higher than everyone else around you.
Mtu ambaye ni mnyenyekevu
One who is humble
ni mtu ambaye huwa anatambua udhaifu wake.
is someone who recognizes their weaknesses or acknowledges their weaknesses.
Kila mmoja wetu hapa
Every one of us around here have got their own weaknesses.
iko na ule udhaifu wake. Sasa sifa ya mnyenyekevu
But one good thing about a humble person,
ama sifa ya unyenyekevu
or one praise of humbleness,
unakusaidia wewe kujua madhaifu yako
it helps you to acknowledge your weaknesses, your personal weaknesses, not other people's weaknesses, your own.
binafsi. Hapana madhaifu ya mtu mwingine, yako kwanza wewe. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Alafu huo unyenyekevu unakusaidia tena wewe
And that humbleness, it helps you
kuthamini wengine bila kujiona bora zaidi kuliko wao.
to value others by not making yourself look like you're way better than them.
Unaona unyenyekevu kisi ulivyo.
Do you see how being humble means?
Ili mtu aseme wewe ni mnyenyekevu,
For someone to call you humble,
anatakiwa aone namna unavyowathamini wengine,
they would have to see how you value others,
kuona wengine vile ni wako bora
to look at others that they are better than you.
kuliko wewe. Inawezekana wewe uko bora ndio,
It's possible that you could be better than them in some aspects,
lakini wewe hauoni kuwa ule ubora wako unashinda thamani ya mtu mwingine.
but you do not see that you're more valuable than this other person.
Kwa hiyo kinachokusaidia kuwa hivyo ni Unyenyekevu.
So what helps you or what makes you that is the humbleness you're carrying in you.
Ndio maana Yesu anasema kwamba
This is why Jesus says,
jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
take my yoke and learn from me.
Alafu anasema kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu.
And then he says, for I am gentle and humble.
Yesu anasema yeye iko mpole
Jesus calls himself as gentle and that he is humble.
na yeye ni mnyenyekevu. Alafu anaahidi jambo moja hapa.
And then he promises one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anaahidi jambo moja.
Jesus promises one thing.
Anasema tukimuiga yeye
He says that if we learn from him or copy from him,
vile alivyo mpole na mnyenyekevu,
as he is gentle and humble,
tukiiga ule unyenyekevu wa Yesu,
if we learn that being gentle and being humble from him, he says that
anasema anasema hivi, mtapata raha nafsini mwenu.
you will receive a joy, you will be joyful in your souls.
Ili upate raha katika nafsi yako,
For you to be happy in your soul,
ujifunze maisha ya unyenyekevu kwa Yesu.
you will have to learn a gentle and humble life from Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako, uko tayari kujifunza kwa Yesu?
Tell your neighbor, are you ready to learn from Jesus?
Mwambie tena, uko tayari kujifunza kwa Yesu?
Ask them again, are you ready to learn from Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijifunza sana kwangu,
If you learn a lot from me,
utaanza kuona madhaifu yangu,
you will start to see my weaknesses.
utaanza kuona mapungufu yangu.
You will start to see my weaknesses.
Lakini ukijifunza kwa Yesu,
But if you learn from Jesus, if you learn from Jesus, Jesus will give you the ability,
ukijifunza kwa Yesu, Yesu atakupa ule uwezo kuliko kuona madhaifu ya mtu mwingine.
instead of looking at people's weaknesses,
Utaanza kwanza kugundua madhaifu yako.
you will first of all start acknowledging and seeing your weaknesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tuone sifa ya mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Let's see another praise for someone who is gentle.
Sifa ya unyenyekevu.
The praise of,
Amen.
Amen.
Ama tuseme tabia za mtu mnyenyekevu.
Aha. A habit of a gentle person. Behavior.
Hii nataka niseme sifa za unyenyekevu,
See, I want to talk about praises of being gentle.
lakini kwa namna nyingine ni kama tabia za mtu mnyenyekevu.
But in a different way, we could also mention it could be about behaviors or habits of a gentle person.
Sasa ukiona kwamba hizi tabia ziko mbali na wewe,
See, if you see that these behaviors are far from you,
wewe tu usiangalie macho ya watu.
do not see that, do not look at people's eyes.
Utakuja tu pole pole, utaomba
You will just slowly walk to the front and we can pray with you.
kwa sababu leo siko mhubiri, niko nafundisha.
Because today I am not a preacher, I am a teacher.
Sasa wewe ukiona kwamba hizo tabia zenye
See, if you see that those behaviors that are being mentioned there, that Mr.
ambazo ndugu amesema
there is talking about, that they've thrown me away.
mimi zimenitupa mbali, ndio pale sasa unasogea ili utafute msaada wa Mungu
This is when you walk forward to look for God's guidance and assistance
ili uwe mnyenyekevu.
for you to be gentle.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sifa ya kwanza au tabia ya kwanza ya mtu mnyenyekevu,
The first behavior of a gentle person,
yuko tayari kusikiliza maoni na ushauri wa watu wengine.
they are ready to listen from feedback and ideas from other people.
Nirudie,
Can I repeat myself?
tabia ya mtu mnyenyekevu,
A behavior of a gentle person, they are ready
anakuwaka tayari kusikiliza maoni
to listen from other people's suggestions or advice from other people.
au ushauri wa mtu mwingine, hata kama
Even though
utakuwa ni mtazamo tofauti na wa kwake.
it could be a different perspective from your own.
Amen.
Amen.
Kila mtu anakuwa na mtazamo wake,
Every person has their own perspective.
namna ya kuishi au namna unaongoza familia yako, namna unaongozaka watoto wako,
The way they live, the way you lead your family, the way you teach and lead your children,
namna unapendaka kujikamata ukiwa mbele ya watu.
the way you like to carry yourself when you're around other people.
Kila mtu anakuwa na mtazamo wake namna gani ya kuishi.
Everyone has got their own understanding, but more importantly, perspective on how they live.
Lakini mtu mnyenyekevu
But a gentle person
hakwake anaona tu vile vya kwake tu viko tu sawa kuliko vya mtu mwingine.
does not only look at the things and think that they're valuable than other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu cha Yakobo 3:17.
The book of James chapter 3 verse 17.
Usikie vile neno la Mungu linatuongelesha pale.
Listen to what the word of God is telling us here. We read from the book of James chapter 3 verse 22nd.
Mnachelewa, tusome.
Yes.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Sorry, that was James chapter 3 verse 17, not 27. We read in the name of Jesus. It says this. It's 17, yes.
3:17 kitabu cha Yakobo.
Amen. It reads, but the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema tujifunze kutoka kwake.
Jesus tells us to learn from him.
Na yeye Yesu ndiye hekima ya milele.
And this Jesus is the wisdom, is the eternal wisdom.
Yesu ndiye hekima ya mbinguni.
Jesus is the heaven wisdom.
Sasa neno la Mungu linasema hivi, hiyo hekima itokayo juu
And the word tells me that the wisdom that comes from heaven, that the person that has it is Jesus.
ambayo mwenye ako nayo ni Yesu, na yeye anasema ni mnyenyekevu
And he tells us that he is humble, he is gentle.
na anatutaka tujifunze kwake.
And he wants us to learn from him.
Anasema
He says
kwamba hiyo hekima ni safi,
that that wisdom is pure
tena ni ya amani,
and it is peace-loving,
tena ya upole.
that is very considerate.
Kuna neno nilikuwa natafuta hapa kwamba ni iko tayari kusikiliza wengine.
There was a word I was looking for, that it is ready to listen to others.
Unasikia hiyo, huo unyenyekevu wa Yesu?
Do you hear that the gentle that we are learning from Jesus?
Na hiyo ndiyo sifa ya kuwa Mkristo wa kweli.
And that is the praise of a true Christian.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukitaka uwe kijana ambaye watu watakuja kuomba ushauri kwako na wewe ungali kijana,
If you want to be a young person that older people will come to you to seek for advice while you're still young,
jifunze unyenyekevu wa Yesu.
learn from Jesus' humbleness.
Usikuwe tu kila kitu wewe unajuaka.
Do not pretend like you know everything.
Kuna vijana ambayo yeye anataka tu kila kitu yeye anajuaka.
There are some young men that they behave like they know everything.
Hana huu unyenyekevu, yeye kila kitu yeye anajuaka.
They are not this gentle because they know that they think as if they know everything.
Hiyo ni tabia ya shetani.
That's some evil behaviors.
Shetani ndio anajifanyaka anajuaka kila kitu.
The devil is the one that makes themselves seem as if they know everything.
Lakini unyenyekevu wa Yesu
But this gentleness that we're learning from Jesus
inakuwaka tayari kuwasikiliza wengine.
is ready to listen to others.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukijifanya kimbelembele unajua kila kitu, unajua kila kitu,
And if you put yourself in front in everything, that you know everything,
Utajikuta unaongea ujinga mbele ya watu.
You find yourself speaking some stupidity in front of other people.
Wewe unafikiri kwamba mimi ndio ninajua, kumbe wanasema angalia huyu hajui.
You'll be thinking as if I know everything, but people looking at you, they're like, look at this one, very silly. They don't know anything.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujifunza kuwa mnyenyekevu.
So there is an importance of learning how to be gentle.
Unyenyekevu unaambatana na hekima ya kimungu
Gentleness goes along with the wisdom of God
ambao unakuwaka tayari kusikiliza wengine.
that is ready to listen from others.
Unasikia wengine mitazamo yao iko namna gani,
You listen to other people's perspectives.
kisha unakaa chini unaanza kuchuja.
You then sit down and then you start reflecting and you start balancing these things.
Unakamata mtazamo wako unaweka hapa, alafu unakamata na mtazamo wa wengine unaweka hapa,
You look at your perspective and then you take out other people's suggestions and perspective, you put them in.
kisha unatafakari mara saba mara saba.
Then you start reflecting on those.
Hiyo ndio hekima ya Mungu.
That's God's wisdom.
Usiwe mwepesi wa kuongea ongea.
Do not be just too quick to talk.
Chunga sana ulimi wako.
Keep your tongue.
Sikiliza sana.
Listen carefully.
Haleluya.
Amen.
Mkristo anapaswa kuwa hivi.
This is how a Christian should be.
Uwe na kichwa kikubwa,
Have a very big head,
uwe na kamdomo kadogo,
but have with small lips,
alafu uwe na masikio makubwa.
then have big ears.
Utakuwa Mkristo mzuri.
You will be a better Christian.
Ikiwezekana hata na macho makubwa.
Also, just have big eyes as well, if possible.
Uone, usiwe mwepesi wa kusema.
Look. Don't be quick to speak.
Usikie, usiwe mwepesi wa kusema.
Listen. Don't be easy to answer or to speak.
Italinda maisha yako.
That will keep your life.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ukataka kila kitu umesikia na useme.
But if you hear anything you hear, you want to speak.
Kila kitu umeona unataka useme.
Everything you see, you want to speak.
Kinywa hiki kitakuangamiza.
This mouth will kill you.
Mkristo anapaswa kuwe na mipaka ya kuzungumza.
A Christian must have boundaries when speaking.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata kama utazungumza,
And even if you will speak, but please think of what you're speaking and who you're speaking to.
tafakari unaongea nini? Unaongea na nani? Atakuelewa namna gani?
How will they understand? How will they take what you're saying to them?
Atayapokea yale maneno namna gani?
How will they receive the words you're saying to them?
Tuko tunaelewana kanisa?
Are we clear?
Hiyo ndiyo hekima.
That's wisdom.
Kwa sababu kufanya hivyo ni kule kutambua kwamba ninaweza kuwa na mapungufu hata katika kusema kwangu,
Because doing that is that acknowledging that I could have some weaknesses even when I'm speaking.
lakini pia inaweza kusitiri
But it can also cover
udhaifu wa yule mwingine ambaye atakayekusikiliza.
the weaknesses of the person that's listening to you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama maneno ni magumu ama aje.
Are these words too hard or are we understanding?
Inaeleweka?
Am I making myself clear?
Tuendelee.
Let's continue.
Tabia ya pili
The second behavior of a gentle person.
ya mtu mnyenyekevu. Tabia yake ya pili ni kukubali makosa
The second behavior is to accept the wrong deeds.
na ukubali makosa yake na kuomba msamaha bila kujitetea.
Is to accept and acknowledge the things that they're wrong, the wrong deeds, and to be ready to ask for forgiveness.
Watu wengi wakigundulika wana makosa
See, many people, when they've been discovered that they've wronged,
wanakimbilia kujitetea.
they run up, they just rush to defend and protect themselves.
Na yeye moyo wake unasema kweli nimekosea.
But inside their hearts, they know for sure that they've wronged someone.
Anapotaka kuja kurekebisha makosa yake,
When they think of coming to come and To fix the issues with the person they've wronged.
Kurekebisha, ya. Anapotaka kurekebisha makosa yake,
When they come to fix their issues or their wrong deeds,
anaanza na kujitetea sana.
first of all, they start by defending themselves.
Anaanza kujitetea.
They start defending themselves.
Sasa unaona, si unaona mimi nilifanya vile kwa sababu.
See, you see, I did all that because.
Ukishaanza unaona nilifanya kwa sababu,
When you start apologizing by saying, I did this because,
unaanza kujitetea.
you start defending yourself.
Lakini kumbuka ulikuwa kwenye makosa.
But remember, you wronged. You were in the wrong.
Mtu wa Mungu anafanyaka hivi.
This is how a God's child does.
Hapana kujitetea.
Do not defend yourself.
Sema kweli nilikosea.
Say, truly, I have wronged you.
Naomba
I seek for you to forgive me.
unisamehe. Na Mungu anisamehe.
And may God forgive me as well.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ndiye mtu mnyenyekevu.
That's a gentle person.
Hata kama ulikuwa na bosi wako ni mkali kiasi gani,
Even if your boss could be very strict.
unapoanza kusema nakubali nimekosea,
When you start by saying that I acknowledge that I have mistaken.
kweli nilikuwa dhaifu katika eneo hili,
See, I was weak into that area.
naomba unisamehe,
I seek that you forgive me.
na Mungu anisamehe.
And may God forgive me as well.
Hata kama ilikuwa kufutwa kazi,
Even if it was planned for you to be fired,
huyo bosi wako atatafakari mara mbili mara mbili.
your boss will have to then rethink twice of that decision.
Unaelewa mtu wa Mungu?
Do you understand, man of God?
Hiyo ndio inapaswa kuwa tabia ya sisi wa Kristo.
This is how we should behave as Christians.
Ndani ya ndoa, umeoa, umeolewa.
In your marriage, you've married or you're married to someone.
Wanaume wengi udhani kule kuomba mama mke wake msamaha
Most men think that when they go down and ask for their wives for forgiveness,
ni kujishusha thamani.
it's to that they become less valuable to their partner.
Acha nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kuomba msamaha sio ujinga.
Apologizing is not being silly,
Ni hekima ya hali ya juu sana.
but it is a very high wisdom.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijikuta tu wewe ndio uko kwenye makosa,
If you find yourself that you are in the wrong,
mwambie tu mama unisamehe.
just tell your wife, Mama, forgive me.
Si unaelewa tena mama.
You know, you understand, my friend.
Hiyo ndio madhaifu yangu.
That's my weakness.
Alafu atakulea katika yule udhaifu.
And then they'll have to carry you and take you with your weakness.
Unajua wanandoa wengi hawana mazoea ya kuomba pamoja.
See, most couples or most married people do not have the habit of praying together.
Wanandoa wengi wana tabia tu likitokea jambo wanabebana, huyu anakasirika anaenda, huyu anakasirika anaenda.
Most married people, they have a habit of when something wrong happens, everyone gets upset and this goes this way and the other one goes this way.
Alafu ikifika mahali kila mtu anasema ataona.
And then when it comes at times when there's also saying, he will see or she will see.
Mpaka akuja ajipembeleze kwangu.
She has to come and, you know, beg me.
Asa wa baba wanapendaka tu wa mama ndio waje wajishushe kwao.
And then fathers, they just like to be there and wanting their mothers to come and beg them
Ili yeye abakilie tu iko juu.
for him to remain superior.
Sio sawa wakati mwingine.
That's no good sometimes.
Wamama nao sasa mpaka anunue ile nguo nilimwambia
And mothers also, you'll have to buy the grand super I ordered.
ndio nitamsamehe.
That's when I will forgive him.
Habari ya ukikosea mwenzako
The story of when you wrong someone, or
hahitaji akulipe chochote.
the story of when you wrong your partner, it does not need for them to pay you anything.
Ni swala la wewe ambaye umekosea
Amen. It's for you that have wronged or mistaken to go down and to humble yourself and apologize to your partner.
kushuka na kuomba msamaha kwa mwenzako. Ni hekima tosha.
It's a complete wisdom.
Ni dawa tosha.
It's a complete medicine.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutafanya hivyo.
Will we do this?
Kweli eh?
Are we going to do that truly?
Ukikosea mke wako, ukikosea mume wako, usimupe malipizi.
When you've wronged your husband or your wife, please do not prepare for punishment or having to prepare for revenge.
Akishakuomba msamaha,
When they apologize,
msamaha wa Wakristo hauletwi na mazawadi na vitu vya kununua, hapana.
see, Christian apology does not come with gifts and all these other things to come and seek for forgiveness.
Ni msamaha wa bure.
It is a free and complete apology.
Amen.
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 Naona baba na mama wanafurahi sana.
I see that our fathers and mothers are happy today.
Amena.
The grand is done.
Mtameza hivyo hivyo, mtameza hivyo hivyo.
Tusome Zaburi ya 25 mstari wa 11.
We'll look from Psalms chapter 55, verse 11.
25.
25, sorry.
25 11.
We'll read from the book of Psalms chapter 25, verse 11.
Zaburi 25 mstari wa 11 anasema, Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amena.
Unaona vile mwandishi wa Zaburi hii anavyonyenyekea mbele za Mungu.
You see how Psalms author or the writer of this book is humbling themselves in front of God.
Hapa unaona anajitetea.
Hapana.
Can you see him defend himself here?
Ajitetei.
He's not defending himself, but he says,
Lakini anasema, Bwana, kwa ajili ya jina lako
for the sake of your name, Lord,
unisamee uovu wangu,
forgive my wrongs or my iniquity.
maana ni mwingi. Maana yake nimekosa mambo mengi.
Though it is great, because I have wronged so in so many ways.
Maana yake niko na makosa mingi.
I do have a lot of I've mistaken so many times.
Kwa hivyo huyu hajitetei kwa Mungu.
See, this person is not defending himself.
Watu wengi wanapokwenda mbele za Mungu kuomba toba,
Most people here, when they go to God seeking for forgiveness,
kuliko aseme tu Baba mimi ni mkosaji, anaanza kujitetea.
instead of just you saying that God forgive me, I am a sinner, you start defending yourself.
Anasema Mungu, si unajua tena
You say, God, you see,
nilifanya vile kwa sababu hakukuwa njia nyingine.
I did that because there were no other ways.
Sasa kwa Mungu hauwezi kujitetea.
See, to God, you cannot go and defend yourself.
Kwa Mungu ni wewe kushuka na kunyenyekea.
When you go to God, it's for you to bow and humble yourself.
Zaburi hiyo hiyo 32
The same Psalms, chapter 32,
mstari ule wa 5.
verse 5.
Nasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitakiri maana ya maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unaona mwandishi wa Zaburi kisa anavyotuonesha namna ya kwenda mbele za Mungu.
You see how the author here is teaching us how to go in front of God.
Anasema, Mungu, mimi nilikujulisha dhambi yangu,
He says that God, I acknowledge my sin to you,
wala sikukuficha upotofu wangu.
and I did not cover up my iniquities.
Kwa hivyo haifai kumficha Mungu, wewe kuwa wazi.
See, you don't have to cover your sins to God. Just be clear and open.
Kwa sababu hata ukimficha yeye anajua.
Because even if you cover them, He already knows.
Yes, Papa.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana.
I said I will confess my transgressions to the Lord.
Watu wengi wanamwasi Mungu kwa mambo mengi,
See, most people wrong God in so many ways, but
lakini wanashindwa kukiri namna gani walivyoasi kwa Mungu.
they fail to confess how they did it.
Kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu,
See, when we go in front of God, do not start defending yourself.
hapana kujitetea.
No.
Hapana kujitetea.
Do not defend yourself.
Na kama unasikiaka haya kulomba msamaha mbele ya watu,
And if you're shy to confess in front of people,
ndio maana kuna umuhimu wa kuwa na maombi binafsi.
and this is why it is important to have your personal prayer time.
Amen.
Kwa sababu si wote walio na hekima hapa.
Because it's not everyone who is wise here.
Wengine wana masikio marefu.
Others have long ears.
Iko anaomba lakini yuko anasikiliza na maombi yako.
They are praying but still listening to your prayers.
Kisha wewe uko naomba kwa Mungu, yeye naye yuko anataka kupeleka umbea.
See, you're praying to God, you're opening yourself up to God, and they're getting ready to get some gossip from your prayers.
Anaanza kusema, kumbe ndio alifanya hivi.
And they're like, hey, is this what they did?
Yuko na dhambi kubwa kabisa.
This person has sinned a very big sin.
Yeye anadili na mambo yako.
They are dealing with your things.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Ndio maana Mkristo wa kweli.
This is why a true Christian, let me tell you, let me give you this secret.
Wacha nikupe haka kasiri. Wakati unakuja kuabudu
When you come to worship,
mbele ya mambo yote,
before anything else,
kule kunyumba yako,
back home at your house, in your secret room, your private room, go on your knees.
kuchumba chako, piga magoti yako. Ambia Mungu akusamehe kila ambacho hauwezi kukisema akusamehe ukiwa hapa.
Tell God to forgive you. Confess to God the things that you think you might not be able to confess in front of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukija umetubu toka nyumbani,
When you've come home repenting and confessing from home,
utatoka na baraka ya kuja kuabudu kuanzia nyumbani.
you will come from home fully blessed and ready to worship from home.
Sasa hapa utakuja
And then when you arrive here, you will then just be ready to be filled over and over by the Holy Spirit.
kujazwa zaidi na zaidi. Lakini wengine hawajali hii.
But others do not care about this.
Wengine wanajali tu kuuliza,
Others just care to ask,
unaona aje kule wangu?
how do you see me? Mine.
Hiyo inakupendeza sana.
Hey, that one looks so good. Looks good on you.
Hiyo suti iko sawa na wewe.
Oh, the suit looks good on you.
Kisha na yeye anakuuliza, na wewe unanionaje?
And then she also asked, how do I look?
Hiyo nguo iko sawa, lakini kama ungevaa ile nyingine.
You see, that dress is nice, but if you wore the other one.
Watu wako na muda wa kufanya hayo.
These people, I see people are ready to have this kind of conversation.
Si vibaya.
That's not bad.
Ukiuliza bwana yako unaona niko aje?
It's not bad to ask your husband, how do I look?
Na mabwana mko mnawasifia wamama wakati wanapendeza.
And please, husbands, we need to be praising and complimenting our wives.
Si vibaya kufanya hivyo.
It's not bad to say this, but
Lakini unapokuja kwenye nyumba ya Mungu,
when you come in the Lord's house,
kuja umetengeneza maisha yako.
come ready, you've repent and confessed your sins.
Kaa kwa magoti, omba Mungu.
Go on your knees and pray God.
Jambo la tatu.
The fourth thing,
Jambo la tatu.
the third thing,
Mtu mnyenyekevu ana tabia ya kuwahudumia wengine.
a gentle person has a habit of serving others.
Utanguliza mahitaji ya wengine kabla ya mahitaji yake.
They put other people's needs before theirs.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 45.
You read from the book of Mark chapter 10 verse 25.
Ambayo inasema Yesu anasema kwamba yeye hakuja kutumikiwa bali amekuja kutumika.
The verse that says that God did not come here to be worked for, but to work.
10:45 Marko.
The book of Mark chapter 10 verse 25.
Kwa hivyo Yesu kila siku huwa anatutumikia sisi.
See, Jesus every day he's ready to work. He's working for us.
Huwa anatutumikia sisi.
He's working for us.
Anatuombeaka kwa Mungu.
He prays for us.
Anatulindaka.
He protects us.
Huyo huyo Yesu.
The same Jesus.
Na sisi lazima tuige tabia ya Yesu.
And we should also learn from him to work for others by being gentle as well.
Kuwatumikia wengine kwa unyenyekevu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la nne.
The fourth thing,
Mtu ambaye ni mnyenyekevu.
a gentle person,
Mtu ambaye ni mnyenyekevu utafuta kujifunza.
they seek to learn.
Utafuta kujifunza.
They seek to learn.
Anaendelea kutafuta maarifa na ujuzi mpya bila kujiona anajua kila kitu.
They continue to look and to seek for new knowledge and understanding without feeling as if they know everything.
Inaeleweka hiyo watu wa Mungu?
Is that clear?
Halo?
Hello?
Hii ndio tabia ingine ya mtu ambaye ananyenyekea.
This is another behavior of a person who is gentle, of a gentle person.
Ni mtu ambaye huwa anajifunza kila siku.
This is a person who learns every day.
Ni mtu ambaye anatafutaka maarifa kila wakati.
A person who's seeking for knowledge every day.
Ni mtu ambaye anatafutaka ujuzi wa mpya
A person who seeks for new understanding and knowledge every day.
bila kujiona kwamba yeye anajua kila kitu.
This person seeks for new knowledge and understanding every day without feeling as if they know everything.
Mnaweza kuwa mko kakundi, huenda kundi ya praise and worship
You might be in a group. You might be in whether a group of praise and worship team.
ama kundi ya kwaya.
You might be in a choir team.
Usijifanye wewe unajuaka kila kitu.
Do not be like, do not feel as if you know everything. No.
Na wewe ujifunze kwa wengine.
You need to learn from others.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vile.
Yeah, that's right.
Ni iko nguvu lakini uimeze vile vile.
It's hard, but you have to swallow that hard pill as it is.
Wakati uko unajifanya unajua kila kitu, kila kitu, kila kitu.
See, when you're making yourself look as if you know everything.
Na watu wakishajua ule ni mjuaji ule.
And when people know that this person, George,
Mtu ambaye anajua kila kitu.
when people have an understanding that this guy pretends as if they know everything,
Siku utakuwa hujui,
one day you will not know.
hawatakwambia.
They won't tell you that you are wrong.
Sasa mumuache ule.
They'll just say, leave him alone.
Anajuaka kila kitu ule.
They know everything, even if you're wrong.
Hawatakusaidia kwa sababu anajua wewe unajuaka kila kitu.
They won't help you because they know that you pretend like you know everything.
Ndio maana mimi najifunza kitu kimoja kwa wazungu.
This is why I learned something from white people.
Wazungu wako na hii tabia, sio wote lakini majority.
White people, a majority of them have this habit.
Wana hali ya kusikiliza sana kuliko kuzungumza sana.
They do have a way of just listening more than speaking.
Ni tabia ya mzuri sana.
It's a really good habit or behavior to have.
Ni tabia ya kujifunza kutoka kwa mwingine.
It's a habit that you can learn or behavior that you can learn from someone else.
Sababu wakati unasikiliza sana,
Because when you listen more than speaking,
utajifunza kwake kile ambacho ulikuwa hujui.
you will learn something from them that you did not know.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tujijengee tabia ya kusikiliza sana.
Let's create or let's make a habit and a behavior, that, a listening behavior.
Yeah. Listening behavior.
Behavior.
Ni kitu ya mzuri sana mu maisha yetu.
It's a good thing to have in our lives.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Kitabu cha Methali
The book of Proverbs,
12 mstari wa kwanza.
chapter 12, verse 1 says, whoever loves discipline loves knowledge, but whoever hates correction is stupid.
Bwana asifiwe.
Amen. Methali 12 mstari wa kwanza.
Haleluya. Alishasoma Methali 12 mstari wa kwanza ambaye inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Unaona, kama upendaki pa kulaumu kwa makosa uko unafanya, neno la Mungu lazima unafanana na tabia ya mnyama, ya mbuzi.
If you don't want to be blamed by other people, the Bible tells me that you are considered as an animal, a wild animal.
Mimi ukinilaumu mimi,
See, if you blame me,
ndio huwa ninajifunza mara mbili mara mbili.
this is when I learn twice.
Niko na damu na maji.
See, I do have blood and water as well.
Ninaweza kukosea kwa njia moja ama nyingine.
Sometimes I may wrong you in one way or the other.
Kwa hivyo unaponilaumu mimi,
See, when you blame me,
sio kusema kwamba unachafua jina langu.
it's not that you're ruining my name outside.
Lakini kule kulaumiwa kutafanya mimi niangalie namna nyingine ya kuenenda.
But that blame will give me a way to, will make me find another way of living.
Lakini watu wanapolaumiwa wengine
But when other people get blamed, they start building hatred.
wanajenga chuki, wanajenga manake kama kulikuwa na uhusiano unavunjika.
See, if there was a good relationship between the two, breaks.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikwambie kitu moja.
Let me tell you something.
Tunataka kumaliza.
We're about to finish.
Mumaisha
In life,
usikose mtu ambaye anaweza kuwa na nafasi ya kuja kukwambia no, usifanye hivi.
it's bad to live without anyone that can approach you and tell you, hey, this was wrong, this was right.
Usikose mtu ambaye anaweza kukukodolea macho na aseme no.
Please, you should have someone that will be able to open their eyes angrily at you and say, no.
Ni kitu kibaya sana.
See, it's a bad thing if you don't have that person.
Kwa sababu kama hutakuwa na mtu wa aina hiyo,
Because if you won't have that kind of a person,
siku utajikuta unakwenda njia mbaya,
a day that you find yourself going into bad ways, you will still look at yourself and see that you're still good.
utakuwa unajiona tu wewe uko sawa tu. Wewe uko sawa tu.
You will see yourself that you're still good and okay.
Lakini wale watu ambao wanaweza kukusogelea na kukuambia hapana ndugu, hii njia haiko sawa, haiko sawa,
But those people who would be able to approach you and tell you, hey, this is a good way and this is bad,
watasema ule ukimwendea
they will say, when you approach this person,
hapana, ni hatari ule mtu.
no, it's dangerous.
Alafu watakuacha.
And they will let you be.
Kwa sababu neno la Mungu linasema kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Because the Word of God says, there is a way that seems to be good in a human's eyes,
lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
but in the end, it leads to death.
Kwa hiyo uwe na mtu ambaye hata kama wewe unashindwa kukamata maamuzi magumu,
See, you need to have someone that even if you're unable to take some big decisions,
uwe na mtu ambaye unaweza kumwendea na umuombe ushauri wa maamuzi magumu.
have someone that you can approach to speak to them, to ask them how about your hard and tough decisions.
Mtu ambaye hawezi kuogopa kukupokea.
Someone that won't be afraid to yell and to tell you the truth or to rebuke you.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtu umfanye, maana wewe umfanye kuwa kama ndiye baba.
This person, you have to make them as your father or mother.
Kwamba hata kama nikionekana niko kwenye makosa,
That even if I am seen to be in the wrong,
mtu ambaye anaweza kunitombokea
someone that can rebuke me is this person.
ni fulani. Huyo mtu unapaswa kuwe naye maisha yako.
You need to have this person in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Children of God.
Watu wengi wanaonaka akishaoa,
Most people see that when they're married,
akishakuwa mtu mkubwa, amezaa na watoto,
see, they're old enough and they have children,
hana tena nafasi ya kutombokewa na mtu mwingine.
they think now they don't have a place for someone to rebuke them.
Utafute mtu wa hiyo aina hiyo,
You will need to look for that kind of person.
itakusaidia sana.
It will help you.
Lakini unajua serikali wametengeneza hiyo kwa mtazamo mwingine.
See, the government have that one in another, like in a different way.
Ndio wale unakutaka mtu yuko naishi lakini yuko na lawyer wake.
See, they're the ones that you see that someone is living and they have their lawyer and their counselors.
Hiyo serikali imefanya hiyo kwa njia tu, ni kwa utaratibu kingine tu.
The government has that in place. It's just another way that they have.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kuwa uko kwenye makosa,
Because you may be in the wrong.
ule lawyer wako anakuambia hapana, sheria ya nchi inasema hivi.
Your lawyer will be They're telling you that this country's law and rules they're against this.
Unaona, kama tukipata kesi hapa sisi wote kule kukoti,
See, when you have a case, when we get a case, all of us here in the court,
inawezekana hauna uwezo wa kujitetea kule kukoti,
it is possible that you will be unable to defend yourself in the court of law.
utabidi upate lawyer wa kukusimamia.
You'll need to have a lawyer that will represent you.
Unajua kitu gani lawyer atafanya kwako?
What do you think the lawyer will do to you?
Manake vile ambavyo wewe ungelisema,
What you would need to say, they will carry that burden.
yeye anajivika ule mzigo. Sasa yeye ataanza kukusemea kulingana na kanuni na taratibu za sheria za nchi.
They will then start to speak on your behalf according to the country's law.
Na akiona kwamba unaenda hivi,
And then when they see you going this way,
yeye anakuleta kwenye barabara ya sheria.
their job is to bring you back and to bring you back on the road and tell you, here, don't say this.
Anakuambia hapa usiseme hivi, hapa useme hivi.
Here, you need to say this.
Ndio inakuwaka.
This is how it is.
Niliwahi saidia mtu mmoja hapa,
I helped someone here.
walikorofishana na mke wake kabisa.
There was a conflict between him and his wife.
Na walikuwa walishazala na watoto.
And they had children already.
Lakini mama hapendi baba aende aone watoto.
But the mother does not want the father to go see his children.
Alafu ule baba akanipigia simu.
And then that guy called me, or the father called me,
Akasema, mchungaji, niko hapa nataka nione watoto wangu.
and said, Pastor, I'm here and I want to see my children.
Lakini mke wangu hapendi nione watoto.
But my wife is not allowing me to do so.
Nisaidie ushauri.
Please give me an advice.
Kisha baadaye akasema, na ule mke wangu alishanishitaki kukoti.
And then later on, and he said, and my wife has already taken me to court.
Hataki mimi nikanyage kwenye kwa, na mimi sikupigana na yeye, sikumpiga kofi.
She doesn't want me to step at the house, and I did not fight with her or anything.
Nikasema kama ni hivyo alishakushitaki kukoti,
And I say, if this case is already at court,
uache nikusaidie, nikutafutie lawyer
I will help to look for a lawyer that will represent you.
mwenye atakusaidia. Kisha mimi nikamtafutia lawyer hapa.
And then I looked for a lawyer here.
Na kesi ilikuwa kule kama kwa Perth, kama Brisbane, sikumbuki na kwa ameenda wapi.
And the case was interstate.
Baadaye lawyer naye akamsaidia lawyer mwingine kule.
And then that lawyer introduced him to another lawyer in interstate.
Huyu lawyer wa hapa niliyemtafutia akamtafutia na yeye lawyer kule.
The lawyer looked for here in the Northern Territory, helped this man to look for another lawyer interstate.
Kisha baadaye alipoenda koti akashinda ile kesi.
And when he went to court, he won the case.
Unaona? Sasa watu kama hao lazima tuwe nao kwenye maisha yetu.
See, we need people like those who will counsel us in our lives.
Haleluya.
Amen.
Sio lazima awe mzungu au awe lawyer.
It's not a must for this person to be white or a lawyer.
Mtu ambaye ana mamlaka ya kukushauri.
Someone who is able to give you an advice.
Mtu ambaye anaweza kukukemea.
A person that will be able to rebuke you without being afraid of you.
Amen.
Amen.
Huo pia ni unyenyekevu.
That also is gentleness, of being gentle.
Huo ni unyenyekevu. Jambo letu la mwisho.
And our last and fifth thing,
Unyenyekevu, mtu ambaye yuko na tabia ya unyenyekevu,
someone who has a gentle behavior,
wakati wanakupongeza kwa jambo fulani,
when they compliment you for something,
ulipokea kwa unyenyekevu.
you receive it with a humble heart, with a gentle heart.
Unaweza kuwa unaimbaka mzuri,
You might be singing good, you might be a great singer,
watu wanakuwa na furahia na kuimba kwako.
and people are very happy, they love the way you sing.
Sasa wanatamani waje wakupongeze kwa kila ambacho umekifanya.
And so they feel like coming to give you compliments on what you're doing.
Pokea zile pongezi kwa moyo wa unyenyekevu.
Receive these compliments with a gentle heart.
Sio kusema wewe uko unajua kuliko wengine, hapana.
It's not that you are way better than others.
Kama ni wanasema, bwana, unajua kuimba bwana.
If they say, you are a good singer, man,
Mwambie utukufu kwa Mungu.
tell them it's for God's glory.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio wanakusifia hivyo.
Not when they compliment.
Wiki nyingine wanasema, mimi nisipoimba pale hakuna atakaye.
And then next week you're like, if I don't sing, no one else will.
Alafu unaanza kuchelewa kwa kanisa.
And then you start missing church.
Maanake unaanza kujiinua.
So you start praising and you start raising yourself.
Mule mule vile
And within the same congregation, God will raise someone else.
Mungu atapata mwingine. Kwa sababu ni yeye anayegawa vipawa.
See, he's the one that distributes, that gives all these gifts.
Mtu mnyenyekevu hutambua mchango wa wengine katika mafanikio yake
A gentle person recognizes and acknowledges the contribution of other people into their success.
na hatafuti sifa zake mwenyewe.
And they're not looking for their own praise.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye ni mnyenyekevu
A gentle person,
anajuaka kwamba hivi gisi niko mimi
they know that the way I am here,
na fulani amechangia.
see, this person has contributed to this.
Na fulani amechangia.
And this person contributed as well.
Sio nguvu yangu mie peke.
It's not by my own power or strength.
Kama mwimbishaji anaweza kusimama hapa aimbe,
If a song leader will stand here and lead, and then they have a wonderful voice.
alafu iko na sauti ya mzuri, anaimba ili tuitike,
They sing so we can
kisha anapoimba alafu aone kanisa lote linanyamaza, limuitikii,
see, this person will be leading and expecting us to sing back to what he's leading, and then realizing that the whole church is quiet without singing back.
atajisikiaje?
How would they feel?
Anasema marahaba
They say, hey, today, hey, today,
ni hatari. Hatajisikia mzuri.
they won't feel good.
Kwa hiyo kule kuwa kwako na kuimba kuzuri kote
See, regardless of you being a good singer, is supported by others.
unasapotiwa na wengine. Wakikupokea ndio na wewe unajisikia unafanya kitu cha bien.
When they back you up, then you'll be feeling like you're doing good things.
Sasa wakati wanakutukuza,
When they praise you or they compliment you,
uwe na unyenyekevu wa kupokea zile sifa,
you need to be gentle. You have to have your heart ready to receive those compliments.
alafu uzirudishe kwa Mungu.
And then give the glory back to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Tutaenda kusoma kunyumba kitabu cha Wafilipi.
You go read at home from the book of Philippians,
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8.
verse 4, verse 8.
Wafilipi sura ya 4.
Philippians chapter 4, verse 8, we read in the name of Jesus.
Amen.
Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kiswahili kinasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ukiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mtu anakupongeza, tafakari kwanza anakupongeza juu ya nini?
When someone praises you, you need to think first, why are they complimenting me?
Inaweza kuja anakupongeza, lakini ikawa ndio jaribu ya kukushusha.
See, they might be coming and praise you, and that could become one of the things that would put you down.
Kwa hiyo kuliko kupongeza pongeza, wakati mwingine usikuwe na kutaka sana.
See, you don't have to be a person that will be seeking for attention and praise.
Ukifanya kitu huo unataka tu wakupongeze, wakusifie. Usipende masifa.
When you do something, do not be seeking for praise from other people.
Neno la Mungu linasema hayo mambo yote muwe mnayatafakari.
See, the Bible says that all these things you'll have to think about.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unyenyekevu sio udhaifu, bali ni ishara ya nguvu ndani ya mtu.
Gentleness is not a weakness, but it is a proof of strength in someone.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unyenyekevu sio kwamba uko dhaifu mambo fulani.
Being gentle does not mean that you're weak into some things.
Hapana.
No.
Ni kwamba inaonyesha hali kwamba ndani yako mna nguvu ya kitu fulani.
See, it shows that you have some strength. You have something stronger in you.
Inaonyesha kwamba ndani yako mna hekima.
It shows that there is some wisdom in you.
Inaonyesha kwamba ni sifa inayojenga uhusiano mzuri
It shows that it is a praise that builds a good relationship
na kuleta amani na wengine.
and brings peace with others.
Ndio maana Yesu akasema kwamba
This is why Jesus said, learn from me.
mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
I am gentle and humble in heart.
Watu wa aina hiyo ndio watasikia parapanda.
People of this kind, these will be the ones that will hear the trumpet.
Watu ambao wanajifunza kwa Yesu,
People who are learning from God.
watu ambao wanamuiga Yesu.
People who are copying from God, Jesus.
Yesu, ukisikia majibu ya Yesu, hakuwa anajibia kiujinga ujinga.
See, when Jesus responded to some questions, he was not answering some stupid answers.
Na wewe mtoto wa Yesu
And you, as Jesus' child,
usikuwa unajibia jibia watu kijinga kijinga.
do not be answering people silly.
Hata mtu anakuuliza swali ya haraka,
Even if someone comes to you with a quick question,
tafakari mbele ya kujibu.
think about it before responding back to them.
Hata kama nakwambia mbona umechelewa kujibu,
Even if they're saying, why are you taking too long to answer?
mwambie niko na tafakari.
Tell them that, hey, I'm just thinking about it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tukiwa na tabia kama hiyo,
See, when you have this behavior, we will be true Christians.
tutakuwa Wakristo wa kweli, tutakuwa Wakristo wazuri.
We will be good Christians.
Nimalize na kusema Bwana awabariki.
I'll finish by saying, may the Lord bless you.
Amen.
Amen.